And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do.
Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania amewasili katika chuo cha Wainjilisti wa vitabu kilichopo KIROMO, Bagamoyo mkoani Pwani.
You are here,
Umefikaje huku kabla ya nani? Marhaba, habari. Salama. Marhaba. Mjambo. Kamanda, salama.
for every answer,
Mjambo. Ya, hongereni sana kuwa hapa. Panaonekana vizuri. Miaka kadhaa nilipopita nilikuwa pori. Ni mahali fulani tulikuja kufanyia ibada. Ilikuwa jengo lipi pasa? Jengo hili hapa. Lakini naona sasa ni makao mazuri kabisa na mabweni. Hongereni sana, Mungu awabariki.
Amina. Labda hapa kwenye hivi vibao pasta, kwenye ile master plan ile, hili ndio eneo litakalojengwa admin ya
made it through because of you. And here we are, lifting our hands.
Huku anapong'oa magugu ya nyasi huyu lina Nursery School, kuna maana ya kwamba ni sehemu ya LMS.
Kote linafika mpaka
Maana watu watakaoishi hapa wana watoto, kwa hiyo tunategemea kwamba wale watoto wapate mahali pa kuanzia.
Okay. Ule mchoro ambao tulikuwa tukiutazama ule ndio umebezi kwenye eneo hili.
Akiwa chuoni hapo, Mchungaji Malekana alipata fursa ya kutembelea eneo la chuo hicho lenye hekari 12 na kujionea shughuli mbalimbali zikiendelea, ikiwa ni pamoja na uchakataji wa mihogo itakayotumika kama sehemu ya chakula wakati wa masomo.
Hii nayo ni sehemu ya au kwa sababu shule za manabii zilikuwa shule za kujitegemea.
Hii tunamshukuru.
Inaruhusiwa kwenda kutestiwa ladha yake mahali fulani. Mimi kilichonifurahisha hapa ni kwamba kuna ladha ya shule za wana wa manabii. Ukisoma katika kitabu cha Education cha Mama White pamoja na kile kitabu kinaitwa Patriarchs and Prophets, wazee wa imani na manabii, usome ile inayosema shule za wana wa manabii zilikuwa shule za kujitegemea. Wao walimu wao pamoja na wanafunzi walienda kando kidogo nje ya mji, na huko walifanya kambi. Na katika masomo yao pamoja na kujifunza mambo ya dini, historia takatifu ya Waisraeli, maagizo ambayo Mungu alikuwa amempa Musa, pamoja na sheria zote za utakaso na mambo yote na maadili kama taifa la Israeli, lakini walifundishwa stadi za kazi. Moja ya somo muhimu kwenye shule ya manabii, stadi za kazi. Na hivyo Israeli walitengeneza hatimaye falsafa inayosema ya kwamba ni dhambi kumkuza mtu bila stadi ya kazi. Katika Kiingereza anasema it was regarded in Israel as criminal to let a child grow without any trade. Ilikuwa inahesabiwa kama kosa la jinai kumfanya mtoto akue katika Israel bila stadi ya kazi. Kwa hiyo kilichonivutia ni kuona radha ya shule za wana wa manabii.
Amen.
Ya kwamba wanakula mhogo uliolimwa shambani kwao, na matirio mengi ni viti wanavyokalia nimeviona. Ni kazi ya wana wa manabii. Mnakumbuka Elisha alipoenda na wana wa manabii kule Gilgali, na walienda mto wa Yordan, maana sio mbali, na wakawa wanakata miti kama hii. Nadhani walitaka kuja kufanya mabenchi kama haya. Na wakati ule hapakuwa na mashine wala shoka nyingi. Mmoja alikuwa ameazima ya jirani na ikachomoka ikaangukia kwenye maji. Na ilikuwa kesi kwamba hili ni la kuazima. Ndipo unaona mtu mzima, nabii mzima kabisa kama mkurugenzi hivi analia kwa nabii.
Kwamba nitafanya nini na shoka ni la kuazima. Nabii ilibidi afanye muujiza wa kutupa kijiti na shoka likaelea. Kwa hiyo niliona ya kwamba zile shule za ufundi sio chakula tu walichozalisha, lakini walikuwa na nyumba zao na viti vyao na sura zote hizi nimeziona hapa. Nimeziona hapa. Hivi viti kwa kweli ni viti vya shule ya wana wa manabii. Kwa hiyo ninapiga taswira miti hii mikubwa huenda ilikuweko, ambayo walitumia muda mwingi kutafakari uumbaji wa Mungu baada ya kazi ya darasa. Tungetia moyo kabisa hata kwenye shule zetu, hii kazi ya stadi za kazi kama mashauri ya nabii yalivyo ingezingatiwa. Watoto walime chakula chao shuleni, wazalishe mboga mboga zao, wazalishe ndizi zao, wazalishe nafaka zao, mpunga wao, halafu watoto wafundishwe stadi za kazi zinazoweza kuwasaidia hata baada ya kuhitimu masomo yao, wanapohangaika kutafuta ajira rasmi, wawe wana ujuzi wa kuwapatia ajira maishani. Hii kwa kweli ni shule ya wana wa manabii.
Ziara hiyo ilihitimishwa na ufunguzi rasmi wa chuo na masomo yatakayodumu ndani ya siku 21.